Haya sasa mtazamaji, tunaendelea kwenye episode ya 16. Karibu sana, twende mbele. Burudani inaendelea mtazamaji. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Na hili ni tangazo kwa kila mtu ambaye basi ananifuatilia hapa. Ikiwa wewe ni moja kati ya shabiki yangu namba moja, haijalishi uko wapi, nataka nikukaribishe sana. Kama ikiwa utawasiliana na mimi, unaweza pia kuongea na mimi kwa habari ya ukurasa wa YouTube. Kuna watu nimewasaidia sana katika kufungua channel za YouTube ambazo zimewasaidia kufanikiwa kwa haraka. Kwa hiyo ikiwa unahitaji huduma hiyo, nitafute mara moja ili niweze kukusaidia. Basi ile jioni mtazamaji, burudani ilikuwa sio ya kawaida. Kijana alifurahia, kijana alienjoy, alipata muda wa kujiachia akiwa na mrembo huyu. Wako tu peke yao pale. Hali ya hewa ilikuwa ni nzuri sana, kiupepo upepo design hivi kwa mbali, na ndio maana kijana alimtaka binti pengine aingie ndani. Yani kwa huduma aliyoipatiwa hapa, ukweli ni kwamba hata basi lile jeraha lake la kisu hawezi kulisikia tena. Baadaye basi binti alienda kupumzika. Sasa amekuja kushtuka asubuhi. Sema yani kama ndoto jamani.
我算了，今日有灾，你可千万要保护好。
Lakini Ming En, kwa nini unataka kujiingiza kwenye hatari wewe?
有灾。
Mwambie hapana, sijiingizi kwenye hatari.
怎么可能撒手不管呢？
Basi usijali sana kuhusiana na Yuan bwana. Huyo alikuwa akiongea hapo nje ni Chungkan, alikuwa akiongea na Meng En. Hawa wawili walishirikiana kufanya kinachowezekana kuhakikisha basi kwamba mwanamke wa bosi wao, mwanamke wa Prince Shao atafurahi, atakuwa na tabasamu. Amepitia mambo mengi katika kipindi cha muda mfupi ambapo hakuwa na furaha kabisa.
他笑了。
轻，别，
Tulia basi mpaka asikie. Binti alikuwa anafurahi, anasema angalia, anafurahi, anacheka, anatabasamu. Umeona basi alikuwa anafurahia sana baada ya kumuona kwamba Consort Wei alikuwa anatabasamu.
我就说今日有，
Nilikwambia tu nikikaa hapa lazima kuna ajali itatokea. Haya basi, mrembo alifuata yale maua. Ni maua yaliyowekwa kwa umbali mrefu sana na ni maua yenye rangi nzuri ya kuvutia. Upande wa pili alimuona kule basi Prince Shao akiwa anamsubiria.
你看，
Hebu tazama, kuna kitu alikuwa amemwekea pale kama surprise.
这是
Akamuuliza hiki ni nini? Naona jina la Zian, jina la Yilan, Shisan.
小十八。
Namuona jina la Shiba hapo.
在军中，一生找，
Unajua katika jeshi kama ikiwa basi kuna mwanajeshi atakayepotea hataonekana, huwa tunaweka majina yao katika vijimbao kama hivi mpaka watakaporudi. Sasa umewajuaje hawa majina?
虽然还，
Mimi nimekuwa nikichunguza muda mrefu sana na nimejua kwamba kumbe basi kuna watu wako kinyume na wewe, hata Crown Prince pia. Ndio sasa mrembo anaelewa kwamba kumbe basi Prince amekuwa akimfuatilia kwa kitambo hivi. Anaona majina ya wenzake ambao walishauawa. Akamwambia asante sana kwa kweli.
我知道你
Akamwambia ninajua kwamba basi umekuwa ukijilaumu wewe mwenyewe, lakini nataka ujue kwamba si makosa yako.
是
Huhitaji kujilaumu hata kidogo.
我们要做的。
Sasa mimi na wewe tutaweka mkakati. Nihakikishe kwamba wewe hautapitia yale mambo ambayo hao wenzako wamepitia. Wakakubaliana sawa. Haya basi, kutokana na huo mkakati waliokuwa wameweka, jamaa alimuonesha kitu ambacho waga wanaenda kufanya jeshini, kwamba kama jeshini vita ikipiganwa pale na nini, kuna wanajeshi labda hamjawaona, hamjui wako hai au wamekufa, basi mnaandika majina yao vile, mnahifadhi pahali kama vile mpaka watakaporudi.
将文书写好。
Kiongozi, kuna barua imetoka kwa waziri mkuu wa nchi jirani hapo ya Wei. Imesemekana kwamba kutakuwa na ugeni hapa ambao utakuwa ni ugeni wa heshima sana. Barua hii itabidi tumpelekee mheshimiwa mfalme. Ajabu, jamaa akaichoma bwana. Kabla barua haijamfikia mfalme au emperor, basi yeye akaichoma. Kumbuka emperor ni baba yake. Na huyu ni kijana ambaye hakuzaliwa ndani ya ndoa, alizaliwa nje. Yani yeye ni mama yake ni wa nje. Na kwa utaratibu wao zamani ilikuwa yule mtoto wa mwisho ndiye ambaye anakuja kuwa basi ni hei, ana rithi ule utawala wa baba, kiti cha utawala. Ajabu ni kwamba yeye anaenda against. Kwanza anafanya matukio ya uhalifu mengi na mambo mabaya mengi. Leo Nani Tong akaja tena kwa Prince Shao na dawa nyingine. Anajaribu kutengeneza dawa ambayo itatibu ile sumu katika mwili wa Prince Shao aweze kuwa sawa. Kumbuka huyo bibi ni mtaalam sana wa masuala ya sumu na dawa tiba.
Sasa anamwekea mkono ili aweze kupima vipi dawa inafanya kazi. Basi baada ya kupima akamwambia, naona mapigo yako ya moyo sasa yametulia.
许多，
Yaonesha hii dawa ina uwezo wa kukabiliana na hiyo sumu katika mwili wako.
要缓解，
Sasa endelea kuitumia dawa hii katika kupunguza tu maumivu.
多
Usije ukaitumia kupita kipimo.
次，否则
Labda kwa mwezi unakunywa mara moja.
就不好。
Ukizidisha inaweza kukuletea madhara zaidi. Akasema sawa. Basi alikuwa ameikamata mkononi, maana yake ni kwamba Nani Tong amekuwa akiendelea kumsaidia mara kwa mara. Lakini wakati huo inapofika majira ya usiku, pia binti amekuwa akipatwa na matatizo mengi, anapata maumivu ya kifua, na hii imesababishwa na ile sumu ambayo alipewa na huyo Crown Prince hapo.
发深处
Naona hii sumu inaendelea kukuumiza tu.
还想刺杀我？
Vipi, unadhani kwamba unaweza kuniua wewe? Kwanza ni kwa nini umeingia hapa katika chumba cha suria wa baba yako? Unataka kuuawa? Mrembo alikuwa anaongea kwa mikwara. Mwamba akaingiza mkono pale mfukoni, tafuta damu zile. Anajifanya kama anamjali, lakini wakati huo pia anamuuliza.
狄志清
Akamwambia, Dishiki, ikiwa utanipigia magoti na kuniomba msamaha, labda nitakupatia dawa itakayokusaidia.
愿意跪下来求我？
Wewe unaota nini? Binti aliendelea kuwa mkorofi. Jamaa naye akaamua kuwa mkorofi. Lakini basi binti si mtaalamu, akachukua kisu kile na mguu tu pale akamtoboa nacho. Sasa mwamba huwa anatumia nguvu mara kwa mara.
你放开！
Hebu niachie huko. Hivi wewe unajikuta unanijua sana mimi eh?
杀了不下10回了，
Yaani nakwambia ndugu zako na washikaji zako wote watakufa mara 1000. Ole wako unisaliti mimi.
真的是因为五弟那个废物。
Unafanya haya yote kwa sababu ya Prince Shao, si ndio? Sasa wakati wanamtaja na yeye huyo hapo, yuko pale nje mlangoni. Akagonga. Kumbuka hii dawa aliyopewa alitaka kwenda kumpatia pia na Consort Wei. Sasa anafika pale anagonga na alihisi ndani kuna mtu.
你说五皇子私会当
Sasa naona huyu ndio mtu ambaye mara kwa mara anataka kuwa karibu sana na wewe.
这个故事，
Unajua akitukuta hapa mimi na wewe mtaachana nyie. Akasema hiyo inatuhusu sisi. Wewe inakuhusu nini? Mwambie ndio inanihusu. Bado nataka kuongea sana. Tupa kile kisu chini. Akawa amemng'ang'ania pale ndani. Jamaa akasimama pale baada ya kugonga muda mrefu sana, anaona hamna majibu.
娘娘，你没事吧？
Je, uko sawa uko ndani?
你进来看看你现在的样子。
Au naweza nikaingia? Vipi nimwambie aingie ili atukute namna hii?
殿下请回吧。
Tafadhali Prince Shao, sasa hizi muda umeenda sana, naomba uondoke. Sasa wakati anataka kuingia, ile sumu ikaanza kufanya kitu, moyo wake ukaanza tena kugonga sana. Huku ndani jamaa anamdhalilisha sana yule mwanamke.
说完我就走。
Nataka tukukwambia jambo moja alafu nitaondoka. Hapana, mimi tayari niko kitandani. Naomba tafadhali usije ukaingia.
你若执意要进来，要禀报陛下了。
Na kama ukisisitiza, nitamwambia baba yako. Kijana baada ya kuona mambo yameshakuwa mengi, akasema basi sawa, nimekuelewa.
儿臣告退。
Nitaondoka. Polepole akaanza kugeuka asepe. Huyo anaondoka zake. Unaweza kuona basi mtazamaji, hali sio hali, binti akiwa amebanwa pale.
这兵人知道
Anamwambia, naona mnaendelea kuzoeana. Na unamtumia baba kama kitu cha kisingizio. Lakini huyu sio mjinga, naye ana akili. Au labda anajua kwamba hauko peke yako. Sasa binti anakuwaga ana uhuru kabisa akiwa na huyu jamaa.
东宫传话说陛下要。
Mheshimiwa, kuna ujumbe kutoka kwa mzee. Mfalme anasema kwamba ujiandae uende kule. Sasa unajua mzee kule akitaka tu anatuma tu walinzi. Binti inabidi aandaliwe vizuri, aende mwenyewe akiwa ananukia vizuri. Sema sasa hii ni mara ya pili.
你对老五如此
Inaonekana wewe unampenda sana Shao kuliko mimi.
解药，
Sijui kwanza kwa nini nikupe dawa ya kukusaidia. Leo akawa amesusia, hakumpa dawa. Binti pale anaumia kwelikweli, jamaa akaondoka na dawa.
下次毒发记得跪着来求我。
Sasa siku nyingine ukiniona hapa unionyeshe kwamba una uwezo wa kunipigia magoti uombe. Ndio nitakusaidia. Akaamua kumfanyia makusudi huyo, akasepa zake. Basi mrembo akawa amebaki akiwa katika hali fulani tafrani kabisa. Haelewi anatokaje hapo. Lakini kumbe mwamba hakuwa mbali. Mchizi alikuwa amepita kwa nyuma kule kwenye dirisha na alikuwa ameshasikia kila kitu yule mjinga alichokuwa anakiongea. Akamwambia najua kwamba basi unapitia maumivu makali sana.
Sasa yeye waga akipitia haya maumivu anajitoboa toboa mwili mzima, wakati mwingine anajitoboa kwenye mikono. Ni njia yake ya kutafuta hali ya kujipoza yale maumivu. Kumwambia kunywa hii, hii itakusaidia. Akampatia kidonge. Basi unaweza kuona binti maumivu aliyokuwa nayo ilifikia kuna wakati mpaka hadi anamng'ata kabisa Prince Shao. Ni kutokana na kwamba amepitia maumivu makali kweli kweli. Si kitu rahisi kupitia maumivu hayo na athari za ile sumu ambazo basi sasa hivi naweza nikasema hiyo sumu imeanza kuathiri mwili wake, inazunguka katika damu na inamuumiza sana. Mwamba akawa anamfariji, anamwambia usijali utakuwa sawa, wala usijali utakuwa sawa.
魏国的李相国，
Kwa hiyo Waziri Li amesema kwamba atakuja, Ameamua kutumia ujumbe mwenyewe.
国派确实是
Ndio hivyo mheshimiwa, wametuma barua.
魏王此次是诚心止戈。
Hii inaonyesha kwamba kweli mfalme wa Wei anataka sana kuwe na amani.
果真比出兵好得多呀。
Na nafikiri ndio nzuri zaidi kuliko mambo ya vita.
听闻
Ni kweli kabisa mheshimiwa, huyu sasa ni Duke yule anaitwa Garden Duke.
魏嫔甚是敬重，
Ni kweli mheshimiwa, ukweli ni kwamba kwa sababu pia tuna ugeni hapa, huyu binti ambaye ametokea katika nchi ya Wei.
陪同左右，让魏
Nafikiri wakati tutakapopokea huu ugeni basi itakuwa vizuri na yeye Consort Wei aende akampokee mgeni kutokea nchini kwao.
如此大事，
Nafikiri ni vizuri pia mkifuata utaratibu.
公
Na kwa sababu ni ukweli anatokea katika nchi hiyo, itakuwa vizuri, itaonekana tumemfundisha vyema.
什么事情，
Asante sana mheshimiwa kwa kulielewa hili.
臣前些日子听
Mara ya mwisho niliamini kwamba ni uvumi tu, na vile vile pia nakubali nilimkosea, na hii ndio njia pekee kama nitasimamia hili
也想借。
准了，
itaonekana pia kwamba basi Consort Wei atajua kwamba nimeonesha kwamba namuomba radhi.
办吧。
Hakuna shida, fuatilia na simamia zoezi zima la kumpokea mgeni waziri kutokea nchi ya jirani.
齐魏两邦以及
Basi tamko la waziri amiri la emperor likaenda kusomwa mbele ya binti ambaye basi inadaiwa yeye ndio consort kutokea nchi jirani, ambapo basi kutakuwa na ugeni wa waziri kutokea nchi hiyo.
魏平仪。
Basi alienda kusomewa tamko la emperor. Binti akapokea lile tamko. Hii ilikuwa ni siku 6 kabla ya huo ugeni. Haya, mheshimiwa vipi? Usijali. Yaonekana kwamba Prince Shao tayari ameshajua nini cha kufanya. Alienda kupenyeziwa ujumbe na Shankao. Na hapo ndipo tunakuwa tumeikamilisha episodi hii. Mtazamaji, bila shaka unaweza kuwa umenipata vizuri katika episodi hii. Mambo ni mazuri kweli kweli. Endelea kufuatana nami katika mfululizo wa episodi kadha wa kadha hapa katika tamthilia hii To Love or to Defy. Mimi ni Michael Lukindo, Mr. Informer. Burudani lazima iendelee mtazamaji, lazima tutarajie pia kutakuwa na episode inayofuata ambayo basi hiyo sio nyingine, itakuwa bila shaka ni episode ya 17. Basi katika episode itakayofuata, kumbuka nimekuwa nikikutangazia mara kwa mara juu ya umuhimu wa kujiunga kuwa member katika channel ya Michael Lukindo Mr. Informer ili uweze kuwa unapata burudani na ofa nyingi sana. Unajua wengi wenu mmekuwa mkitamani kununua sinema, kuna wakati mwingine mnakutana na watu wanawasumbua. Sasa kwenye utaratibu wa namna hiyo, YouTube tayari wameweka utaratibu mzuri. Ukiweza kujiunga katika YouTube ya Michael Lukindo Mr. Informer, kuna mfumo ambao basi unajiunga kuwa member. Ni jinsi gani unafanya? Unakwenda katika ile sehemu ya profile ya channel, utaona sehemu imeandikwa join. Ukikliki pale utapatiwa option kadha wa kadha za vifurushi vya bei poa kabisa, ambapo wewe unaweza ukachagua kifurushi unachokimudu na ukilipa kwa njia zako za malipo, basi utakuwa member moja kwa moja na ni YouTube wanakuunganisha wao wenyewe. Imagine utakuwa unapata favor za kila aina, utakuwa ukipata burudani zisizo na kikomo, na kuna mengi ambayo wewe utakuwa ukiyapata kuwashinda wale ambao ni subscribers tu peke yake. Kumbuka unapokuwa member wewe unakuwa ni zaidi ya subscriber. Basi tutakutana kwenye episode inayofuata.